Living Water.
Plus, plus.
Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu visikupite, share, like na kukomenti.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo ametupa kuweza kuwepo mahali hapa siku ya leo ili tuweze kujifunza neno la Mungu.
Amen.
Ni kazi hiyo kama Pasco alivyosema, kazi ya utume.
Ndio.
Kazi ya utume ni kuwafanya mataifa kwa wanafunzi wake na kuwafundisha kuyashika yote yale aliyotuamuru.
Amen. Yes.
Mpendwa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu popote pale ulipo unapotufuatilia kwa njia ya redio na kwa njia ya media ya mtandao ama wanaita nini, social media.
Mitandao ya kijamii.
Social media ama mitandao ya kijamii, basi unaweza ukatupata kama ulivyotambulishwa na mtangazaji hapa.
Naam. Yes.
Lakini ninapenda kuwakaribisha sana popote pale ulipo, mkaribishe jirani yako, wale wakazi wote wa Mbeya, maeneo yote ya Sokomatola, Ituha, Soweto, maeneo yote ya Mwanjelwa, basi tunawakaribisha wote popote pale mnapotusikiliza Tunduma, Iwambi na sehemu zingine zote. Lakini pia wenyeji wa hapa Mwanza, tunapatikana kwenye station hii ya Living Water FM 101, 103.3, uzima kwa wote.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tunakukaribisha sana. Mwalike mwenzako pia, usiwe mchoyo wa baraka, mkaribishe mwenzako tunapokwenda kuangalia somo la muhimu sana, hasa wakati huu wa siku za mwisho na wakati huu wa kujaribiwa kwa ulimwengu ambako kumeupata. Pamekuwa na mafundisho mengi sana tofauti tofauti, kila mtu anafundisha vile anavyofikiri, na basi pamekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinachanganya watu.
Naam. Yes.
Basi bila kupoteza wakati, pale ulipo, hebu funika macho yako tumuombe Mungu kwa ajili ya neno. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya wakati huu mzuri ambao umetupa. Baba, umemsaidia kila mmoja kuweza kupata wakati wa kusikiliza redio hii ama kutazama kwa njia ya mtandao. Na kusihi Roho Mtakatifu, neno hili ulipake mafuta ili lifanyike kwa nuru katika maisha na njia za moja moja. Lakini neno hili liwe ni roho tena ni uzima, likaponye mioyo ambayo imekata tamaa na kuvunjika moyo, ikapate kuweza kuwapa ufahamu watu wako na kuwaweka huru. Maana Biblia inasema nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Uhuru ukapate kuambatana kweli tunayenena leo katika jina la Yesu. Amen.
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 Amen. Vizuri
Amen.
Amen.
sana.
Mm.
Kama tulivyoweza kueleza hapo mwanzo, tunataka kujifunza, litakuwa ni somo maalum, litakuwa ni somo ambalo litaweza kukusaidia popote pale ulipo, litaweza kukusaidia.
Mm. Naam.
Na kichwa cha somo letu la leo, vifo vya korona ndio kunyakuliwa kwa kanisa. Vifo vya korona ndio kunyakuliwa kwa kanisa. Vifo vya korona ndio kunyakuliwa kwa kanisa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wale wote ambao wanatufuatilia. Kama mwalimu wa neno la Mungu na kama mtume wa neno la Mungu, ninapaswa kuweza kufundisha watu kweli ya neno lake ili iweze kuwasaidia.
Mm. Amen.
Kama nilivyotangulia kusema, wakati huu pamekuwa na mafundisho na vitu vingi sana ambavyo ni controversial. Ni vitu ambavyo ni tata, vinachanganya, hasa tunapokuwa tukipitia majira haya ya kipindi hiki ambacho watu wengi kuna shida hii ya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea na kuchanganya watu na kuwafanya waweze kutokuelewa kipi ni kipi.
Amen.
Na kwa sababu hiyo, kama walimu wa neno la Mungu, basi tunatakiwa ku clear doubt hizo na kuwasaidia watu ili waweze kukaa vizuri na kuifahamu kweli.
Amen.
Tutasoma andiko katika waraka wa Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4 na mstari wa 13 mpaka 18.
Ndiyo.
Waraka wa kwanza wa Wathesalonike sura ya 4 mstari wa 13 mpaka mstari wa 18.
Biblia inasema, lakini ndugu, hatutaki mjue habari zao waliolala mauti.
Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti,
Ndiyo. Msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini.
msije mkahuzunika kama wengine wasiokuwa na matumaini.
Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka,
Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo
hivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu,
na hao waliolala katika Yesu, yani waliokufa katika Yesu, haijalishi umekufa kwa korona,
Mungu atawaleta pamoja naye.
Mungu atawaleta pamoja naye.
Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana,
Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana,
kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati kuja kwake Bwana,
kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana,
hakika hatutawatangulia wao
hakika hatutawatangulia wao
waliokwisha kulala mauti.
waliokwisha kulala mauti.
Amen. Mstari wa 16. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni,
Kwa sababu Bwana mwenyewe, yani Yesu, atashuka kutoka mbinguni
ndiyo, pamoja na mwaliko
pamoja na mwaliko
na sauti ya malaika mkuu
na sauti ya malaika mkuu
na parapanda ya Mungu,
na parapanda ya Mungu, nao waliokufa
nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
watafufuliwa kwanza.
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu,
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu,
ili tumlaki Bwana hewani,
ili tumlaki Bwana hewani,
na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Basi farijianeni kwa maneno haya.
Basi farijianeni kwa maneno, yani jenganeni kwa maneno haya. Haya ndiyo maneno ya kweli.
Ndiyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Haya ndiyo maneno ya kweli. Biblia inasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti.
Amen.
Unajua wakati huu wa corona ni kana kwamba watu wameshtuliwa.
Ndiyo.
Tulikuwa tuna watu walikuwa wanakufa miaka yote wanakufa, na sasa hii kwa sababu ni janga, ni kama linachukua watu wengi sana kwa wakati mmoja na kwa haraka.
Kabisa.
Sasa ni kama watu wameingiwa na hofu isiyokuwa ya kawaida.
Yes. Amina.
Sasa Biblia inasema Mungu hakutupa roho ya nini?
Ya uoga.
Ya woga, bali roho ya nguvu na ya moyo wa kiasi.
Ndiyo. Amina.
Mtu wa Mungu hapaswi kuweza kutawaliwa na hofu. Maana Biblia inasema pale pendo la Mungu lilipokamilishwa hapana hofu.
Yes. Yes.
Maana pendo la Mungu huitupa nje hofu.
Amina.
Sasa ukishaishi kwa hofu, basi ujue adui anakupeleka kukuangamiza.
Amina. Yes.
Hofu ikizidi, adui anakupeleka kukuangamiza.
Amen.
Na sasa ni wajibu wetu, nataka tujifunze leo hapa taratibu
Amen.
juu ya je, maana pamekuwa na maneno mengi sana, na kati ya maneno mengi ambayo tena yanawachanganya watu wengine sasa wameanza kusema. Kwanza kuna mtu mmoja bado mimi nagombana naye, si kwa kuchukiana kimwili, bali kwa sababu ya uongo anaofanya huyu bwana Nabii Eliasa, na
Amina. Ndio. Bado yupo.
bado yupo lakini anaendeleza uongo.
Amen.
Sasa anasema kwamba bwana, kunyakuliwa kwa kanisa hakupo.
Ndio baba, sema.
Huo ni hayo ni ujanja tu wa wazungu, ni maneno wameyatunga wazungu. Mpendwa msikilizaji wangu, kunyakuliwa kwa kanisa hakujatungwa na wazungu.
Amina baba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Unless kama yeye ana Biblia yake nyingine, basi atuonyeshe hayo maandiko, lakini huenda kwa sababu ndugu yetu huyo alikuwa upande wa pili na sasa anataka kuingia upande wa pili mwingine, lakini sasa hataki kuacha huku na anataka awe katikati.
Ndio.
Sasa ukishakuwa neutral, kwenye neutral zone huwezi kuwa mtu wa kweli wa Mungu.
Amina.
Biblia inasema hivi, ni aheri uwe moto au baridi.
Yes.
Lakini anasema ukiwa vuguvugu, anasema atakutapika utoke katika kinywa chake.
Amen. Amen.
Amen.
Kwa hiyo hiyo hali ya kusema kwamba mimi ni Mkristo nusu, alafu ni dini hii nusu, mimi niko katikati, wote hawa wako sawa.
Amen.
No, hiyo ni mafundisho ambayo sio mafundisho ya kweli.
Amina.
Fundisho la kweli ni lazima usimame, wewe ni wa Kristo ama ni kitu gani kingine. Sasa wewe ukitaka kukombaini dini mbili na uziweke zote pamoja katikati, inakuwa ni shida na ni tabu kubwa sana,
Amen.
Amen.
kitu ambacho hakikubaliki.
Amen.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina baba.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kunyakuliwa kwa kanisa ama unyakuzi wa unyakuo wa kanisa si kitu kilichotungwa na wazungu.
Amina.
Maana tumesoma hapa, na ikiwa yeye ni Mkristo ni lazima ayaamini maandiko. Maandiko hapa yanasema waziwazi kwamba kwa kuwa tuwaambieni haya, mstari wa 15 Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15 anasema, kwa kuwa tuwaambieni haya kwa neno la Bwana kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia hao waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watanyakuliwa kwanza.
Ndio. Kwanza. Ndio. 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 Ndio.
Mm.
Unaona sasa hapa mzungu alitunga wapi hapa? Hii ni Biblia.
Hapana.
Hii ni Biblia, wala Biblia haijatokea kwa wazungu.
Yes. Amina.
Ndio.
Biblia imetokea Mashariki ya Kati hapo,
Amen.
Amen.
kwa Waisraeli, kwa Wayahudi.
Amen. Amen.
Amen.
Kwa hiyo hiyo haikutokea kwa wazungu. Biblia inasema na parapanda ya Mungu, anasema kwamba mstari wa 16, kwa sababu Bwana mwenyewe, yani Yesu mwenyewe, atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa kwanza, nao waliokufa katika Kristo.
Ndio. Ndio.
Haijalishi umekufa katika Kristo lakini umeuawa na korona ama kipindupindu ama umepata ajali au umepata chochote, as long as umekufa katika Kristo.
Katika Kristo.
Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Amina.
As long as umekufa katika Kristo, Biblia inasema kwamba watafufuliwa kwanza.
Ndio.
Mm.
Huu unaitwa ni ufufuo wa kwanza, ufufuo wa wenye haki. Kisha sisi tulio hai, yani kama umeokolewa na unakaa katika maisha takatifu, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa. Sasa neno hili liko wazi sana.
Amen.
Mm.
Sasa kwa nini? Labda huenda hajawahi kuona kwa sababu ni mtu tu ameokoka, maana Biblia inasema usimwekee mikono haraka mtu aliamini hivi karibuni. Huenda hajajifunza, tujue hata ameenda chuo gani cha Biblia, lakini hapa iko wazi.
Mm.
Kisha sisi tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu. Ndio hiki kunyakuliwa kwa kanisa,
Ndio.
Ndio.
Yes.
the rapture, kunyakuliwa kwa kanisa ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Yes.
Basi farijianeni kwa maneno hayo.
Haya.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Huko ni kunyakuliwa kwa kanisa, ambapo pia Yesu Kristo anaeleza katika kitabu kile cha Mathayo.
Kanisa.
Ukisoma katika kile kitabu cha Mathayo anaeleza waziwazi sana, Mathayo sura ya 24 mstari wa 36 mpaka mstari wa 44, anaeleza jinsi ambavyo atakapokuja kulinyakua kanisa.
Ndio.
Labda unaweza ukasoma hapo.
Biblia inasema kitabu
Wawili watakuwa wanasaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa.
Mathayo sura ya 24 mstari wa 36, Biblia inasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika walioko mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake.
Aha. Aha. Ndio.
Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku ya Nuhu,
Kama vile zilivyokuwa siku za Nuhu.
ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Aha.
Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote,
Ndio. Mhm. Mm. Aha. Ndio. Ndio. Aha.
ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Ndio.
Wakati ule watu wawili watakuwa kondeni, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa.
Ndio. Ndio.
Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa.
Aha. Ndio.
Mstari wa 42.
Aha.
Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wetu.
Unaona hapo tunaelezwa juu ya kunyakuliwa kwa kanisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Wengine watakuwa wamefanya nini?
Wengine watakuwa kondeni.
Wako kondeni. Mmoja afanya nini?
Atatwaliwa,
Atwaliwa,
Mmoja
ataachwa.
ataachwa.
unaweza kuona huko ndiko kutakuwa kunyakuliwa kwa kanisa ghafla.
Amen. Yes.
Kama itakuwa ni usiku, tutashangaa kwamba watu wameshangaa kwamba idadi kubwa sana ya watu wametoweka juu ya uso wa dunia.
Oh yeah.
Sasa kama itakuwa ni mchana, ndiyo hapo kwamba labda tuko hapa redioni, mmoja anatwaliwa.
Takuwa nani hapa?
Mimi sipo, nyinyi watatu chagueni.
Wengine anaachwa, wawili
Mmoja anaacha.
Mmoja aachwa.
wanaachwa.
Unaona sasa unatakiwa ujihadhari sana, kwa sababu huko kutakuwa ni kunyakuliwa kwa kanisa.
Amen. Amina baba. Sema baba, sema.
Na Yesu alisema haya mapema sana.
Sawa.
Kwa hiyo hamna kitu kipya kusema oh, hakuna kunyakuliwa kwa kanisa.
Ndio.
Kunyakuliwa kwa kanisa ni mafundisho ametunga wazungu. Hapana.
Amen.
Ukisoma Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 4, nataka leo tujifunze taratibu.
Yohana 14. Amina baba.
Yohana sura ya
14.
14 mstari wa kwanza mpaka wa 4, soma hapo.
Maandiko yanasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu. Yani akimaanisha mnamwamini Mungu, maana wengine tena hutumia, unaona sasa Yesu sio Mungu, unaona yeye anajitoa humo kwamba mnamwamini Mungu.
Ndio. Yeah. Ndio.
Hiyo sio maana yake.
Anasema
Inamaanisha hapo angesema labda kwamba mnamwamini Baba, ingekuwa ni sawa, ingekuwa ni sawa tu.
ndio.
Yote ni sawa, hata hilo.
Nitarudia.
Twende.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu
Maana nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
mna makao mengi, kama sivyo
Kama hakuna makao,
ningaliwaambia,
ningeliwaambia tu mimi sio mwongo.
na maana naenda kuwaandalia mahali.
Maana ninakwenda kuandalia mahali.
Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi
Ili nilipo mimi, yani Yesu, nanyi muwepo,
nanyi muwepo, nami niendako mwaijua njia.
nanyi niendako mwaijua njia.
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako,
Tomaso akasemaje? Bwana, sisi sasa unatuchanganya, hatujui tu unakoenda.
nasi twaijuaje njia?
Unaweza ukaishia hapo.
Amina.
Kwa hiyo hii swala la kunyakuliwa kwa kanisa halianzii hapa, hapana, lilikuwepo.
Ndiyo. Yes, kabisa baba.
Yani sio kusema wazungu sio wamefanyaje, hapana. Yani toka mwanzo jambo hili liko wazi. Yesu kabla hajaondoka anasema ninakwenda kuandalia makao, nikisha kwisha kuandaa makao nitakuja niwakaribishe kwangu, ili mimi nilipo ninyi nanyi mpate
Amen.
Kuwepo.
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 Unaona? Kwa hiyo kuja kutukaribisha ndipo ambapo atakaporudi.
Amina baba.
Biblia inasema atasimama katika mawingu.
Oh yes.
Hata kuja, maana kuna aina mbili za kurudi kwa Yesu Kristo hapa duniani na ni kama zinafanana.
Ndio.
Kwa hiyo kama wewe si mtu ambaye umefunzwa neno la Mungu vizuri, umeokoka tu na ulivyojua kutoa pepo moja ukakurupuka ukajiita mtume, ukakurupuka ukajiita nabii, sasa ni rahisi kuweza kupotea.
Yes. Amen.
Ukasoma hivyo unaona kama matukio yanafanana, lakini hayo ni matukio mawili tofauti.
Yes.
Yesu tukio analosema atakuja kutukaribisha ni wakati ambapo atakuja kulinyakua kanisa.
Ndio. Oh yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Ambapo Biblia inasema sasa hiyo siku wala hakuna mtu anayejua. Hata Kristo Yesu hata anajitoa, anasema Bwana mimi sijui.
Sijui.
Anajua Baba peke yake. Hiyo anajaribu kumpa heshima Baba yake.
Oh yes.
Unaona, anajua Baba yake peke yake.
Amina.
Yeye ndo atakuja atamwamuru sasa kwamba sasa nenda ukawakaribishe ndugu zako.
Oh yeah.
Na hivyo atakuja, maana si Biblia inasema mtu aliyeokoka sisi ni ndugu zake na Bwana Yesu.
Amin. Amina.
Unaweza kuona maana alisema kwamba ndugu zangu ni kina nani? Ni hawa hawa wanaosikiliza neno la Baba yangu, hawa ndio ndugu zangu.
Ni hawa. Neno langu. Amina.
Lakini sehemu nyingine anatuita rafiki zake.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Kama Mungu Baba alivyomuita Ibrahimu rafiki yake, Kristo Yesu anawaita watu walioamini na wanafunzi wake tena kama rafiki zake.
Amina.
Kwa hiyo baada ya kuandaa makao, Biblia inasema atakuja kutukaribisha kwake. Ndio hicho kitu ambacho nasema wale waliokufa katika Kristo Yesu watafufuliwa kwanza. Hawatafufuliwa wote. Huo unaitwa ni ufufuo wenye haki au ufufuo wa kwanza.
Ndio.
Hawatafufuka wote.
Kama ulikuwa niwe ni mchawi, ulikuwa ni kahaba, ulikuwa una pola waume za watu, una pola wake za watu, una ni jambazi, unatoa rushwa, ni muuaji, chochote kile ambacho ni dhambi.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Sasa Biblia inasema hao wataendelea kubaki, lakini wale waliokufa katika Kristo
Kristo
So
watanyakuliwa
kwanza.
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 Mm. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Sasa wataponyakuliwa tutabadilishwa. Anaendelea kusema Wathesalonike wa kwanza sura ya 4, kwa wale ambao wanaanza kusikiliza sasa hivi, nitarudia kusoma kwa haraka.
Ndio. Ndio.
Wathesalonike ndio mstari wetu huu.
Ndio.
Na somo letu ni vifo vya korona ndio kunyakuliwa kwa kanisa, maana tayari watu tena wameshaanza kutishana.
Mm. Ndio.
Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 13, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti. Regardless mtu amekufa kwa corona ama ukimwi ama kansa ama tu amelala usiku wakaamka hayupo, haijalishi.
Mm.
Lakini ndugu, hatutaki mjue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Mtu asiye na Yesu hana matumaini ndani yake, ametawaliwa na hofu. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika mauti Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, sio kwa neno la mwanadamu, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti.
Hapana. Ndio.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Mm.
Kisha sisi tulio hai, hapo unaona wanabaguliwa, waliokufa tu katika nani?
Ndio.
Katika Kristo, hao watafufuliwa kwanza.
Kristo. Ndio.
Kisha sisi tulio hai, yani tulio katika Kristo pia, tuliosalia, tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Basi farijianeni kwa maneno haya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Wale waliokufa katika Kristo na sisi tulio hai, wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa utakapofika, ambao tumesoma katika Mathayo, hakuna ajuaye siku wala saa wala dakika wala mwaka. Watu wanajikuta tu wakati mwingine hata wahubiri kabisa wazuri wanapotea wanapoanza kutaja, oh, hatufiki mwaka 2000. Wewe nani amekwambia? Yesu anasema hivi, kinachotakiwa ni kujiweka tayari.
Mm.
Tayari.
Yeye ajaye anakuja, wala hata kawia. Ni lini anakuja?
Ndio.
Hiyo sio biashara yetu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo Yesu anaposema alikwenda kutuandalia makao na kisha maliza atakuja kutukaribisha, manake atakuja kulinyakua kanisa lake.
Kanisa. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Na sasa baada ya kanisa kunyakuliwa,
Ndio.
ndipo kutatukia matukio ya kutisha ambayo ni maombi yangu kwamba Mungu atusaidie asiweze kuingia humo awaye yote katikati yetu.
Mm. Yes. Amen.
Amen.
Maana Biblia inasema baada tu ya kunyakuliwa kwa kanisa, kule mbinguni kutakuwa na harusi ya mwanakondoo na kutakuwa na kupewa taji kwa watakatifu.
Ndio. Yes. Mm.
Lakini hapa duniani patakuwa na dhiki kuu.
Ndio.
Kulingana na wanatheolojia wanajaribu kupiga hesabu za kibibilia hapo, wanaona kana kwamba ile kazi ya kuwapa harusi ya kuwepo katika harusi ya mwanakondoo kule mbinguni na kupewa taji kwa watakatifu itachukua kama miaka 7.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wakati kule kuna harusi, huku kuna kilio, huku chini kutakuwa na kitu kinaitwa dhiki kuu, the Great Tribulation.
Oh yes. Amen.
Kutakuwa na dhiki kuu, Biblia inasema, ambayo haijawahi kutokea
Mm. Mm.
Amen.
tangu taifa la Israeli, tangu kuumbwa kwa ulimwengu kulipokuwepo, haijawahi kutokea dhiki kama hiyo. Na baada ya hapo hapata kuwa na dhiki nyingine kubwa namna hiyo. Dhiki tunapotaja neke ni mateso, ni shida.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Leo nilikuwa ninaangalia mtandao kidogo, nikaona kule California, sijui ilikuwa ni jana ama juzi, sielewi, lakini kule California Marekani watu wamegoma kufungiwa ndani.
Mm.
Kwa hiyo sasa bwana, hakuna cha lockdown, sisi tumechoka.
Ni shida. Unajua mwanadamu ameumbwa tembe tembe.
Awe huru. Amen. Ukimfungia tena.
Tembe tembe, akutane huko kidogo na shetani apigwe aende hivi tena.
Kimfungia taki.
Amen.
Yaani ndivyo ameumbwa hivyo. Kwa hiyo wamekataa.
Yes.
Kwa hiyo wasema kwamba hakuna cha social distancing, hakuna chochote.
Mm.
Kwa hiyo wameandamana kwa wingi wake.
Mm.
Unaona, wamegoma kabisa kabisa.
Yes.
Kwa hiyo wanagoma kwa sababu gani? Kuna tatizo saizi linatokea katika ulimwengu kwamba kuna ugonjwa ambao sijui wanasayansi wamefanya nini huko hewani na wanasukumiana Marekani na Uchina, lakini yamkini kuna kitu ambacho wamekifanya kilichoharibu hali ya hewa na sasa ni shida.
Mm. Mm.
Kwa hiyo watu wanapata magonjwa haya, ugonjwa wa corona, na hata kabla hajajitibu ameondoka.
Mm.
Unaweza kuona, na hasa watu ambao ni watu wazima, wazee, watu ambao wagonjwa, shakuwa na ugonjwa mwingine labda unakaa ukimwi hapo au kansa
Yes. Mm. Mm. Korona inapita na wewe.
Inapita inatembea na wewe haraka sana, au pressure. Kuna watu ambao wao kazi yao ni kuweka watu mioyoni tu, kila siku anakumbuka matatizo yale yale.
Yes. Mm. Oh yes.
Eh.
Sasa mwisho anautonesha moyo. Sasa moyo unakuwa unashtuka.
Mm. Oh yes.
Sasa shakuwa moyo unashtuka shtuka ovyo hivyo.
Mm.
Sasa ombea kabisa hiyo maneno yasikupate, maana ikitokea hapo sasa ni shida, inatembea na wewe unaondoka.
Oh yeah. Mm. Amen.
Kwa hiyo kutakuwa na dhiki kubwa sana ambayo haijawahi kutokea na haitakuwepo.
Oh yes.
Amen.
Imejaribu kuelezwa kwenye maandiko, hatutaangalia leo, tutachukua siku nyingine hata kuangalia hilo tukio la dhiki kuu, maana leo tunaangalia tu kule kuja kwa kunyakuliwa kwa kanisa Na hiyo dhiki kuu itakuwa ni dhiki kuu.
Mm. Oh yeah.
Biblia inasema wafalume, yani marais wa nchi, wafalume ambao leo wanawazuia watu kuabudu na waambia mkae ndani, wafalume.
Mm. Mm.
Ole kwa wafalume. Wewe unawaambia watu wasimwabudu Mungu.
Mm.
Wewe unawaambia watu jifungeni ndani, hakuna kumwabudu Mungu, lakini vitu vingine vinafanyika.
Mm.
Sasa Biblia inasema wafalume wataweza kulia na kuifuata hata milima, wakiambia, unaenda kwenye mawe kama hapa Mwanza kuna mawe yamening'inia, mnaenda pale mnaanza kulisukuma jiwe, tuangukie, tuangukie, tufe.
Yes. Mm. Mm.
Yaani mtu atatamani kufa, lakini wakati wa dhiki kuu kifo tu cha vingine vyote, sio kifo cha corona, kifo cha kansa, yani modi yoyote ambayo itakuwa ni ambayo ni ya kawaida tunaokufa nao leo, yote itasimamishwa.
Mm.
Kwa hiyo hapata kuwa anakufa tu kufa kwa sababu umekufa, hapana.
Oh yes.
Mm.
Mm.
Ni lazima wenye kufa watakufa kutokana na hiyo dhiki, yale mapigo yale mapigo.
Oh yes. Mm.
Kuna mapigo mengi sana yatatokea ambayo Biblia inasema kutakuwa na mapigo kwa mfano ya nzige. Yaani watakuwepo ni nge kama nzige, lakini mikia yao kama ya nge.
Mm.
Unaweza kuona
Amen.
Mm.
kwao wakikung'ata. Mimi nakumbuka niling'atwa nikiwa kijana mdogo, niling'atwa na nge, nililia sana na sitaki tena ning'atwe.
Mm.
Nililia sana maana nge anauma na
Mm.
Sana.
kaenge kalo kuja ukaona ni kadogo.
Kadogo. Mm.
Sana.
Je, lingekuwa likubwa ambalo lina mayai?
Kwa tandu.
Ilikuwa ni hatari kabisa.
Ilikuwa ni hatari, yani nge anauma sana.
Mm.
Sasa Biblia inasema wale nzige mikia yao itakuwa kama ni mikia ya nge.
Mm. Oh yes. Mm.
Halafu vifua vyao vinadirii, yani hata ukimpiga namna hamna kumtoboa.
Hawezi. Oh yeah.
Wao akija namna hiyo akikung'ata shingoni, maumivu pote, ubongo unachanganya, kila mahali unaumwa.
Mm.
Halafu sasa anaweza kukung'ata labda watatu kwa wakati mmoja.
Mm. Oh yeah. Mm.
Kwa hiyo patakuwa na shida.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Na hapo ndipo ambapo sasa ile alama ya mnyama ya 666 itakuwa inatumika.
Mm. Oh yeah.
Kwa hiyo chochote ambacho tunakiona saizi kinafanyika, bwana, watu wanatakiwa wawekewe chipu wafanye, hayo ni maandalizi.
Mm.
Mm.
Hiyo dhiki kuu haitakaa ije mpaka kanisa liweze
Linya.
Kuliwa.
kunyakuliwa.
Amen.
Tulijifunza katika lile somo na hatutaki tena kurudi huko, lakini kanisa mpaka linyakuliwe, kwa sababu kanisa limepewa mamlaka juu ya nguvu zote za yule mwovu, na kwa sababu limepewa mamlaka, ina maana hakuna shetani anachoweza kufanya mpaka kanisa likiondoka.
Ndio. Oh yes. Mm. Amen.
Ndipo sasa mpinga Kristo atakapoanza kuhakikisha kwamba anaweka utawala wake,
Mm. Amina.
Amen.
kwamba lazima umsujudie mnyama ndio uuze ama kununua, lakini kanisa lazima liwe limeondoka.
Ndio. Sawa sawa. Amina.
Amen.
Sasa kutakuwa na dhiki kubwa sana hapa duniani, kutakuwa na mateso mazito.
Amina. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Amina.
Leo hatutaangalia hayo, kuna siku ambapo tutaweza kujifunza juu ya dhiki kuu,
Amen.
Amen.
lakini kanisa mpaka alifanya nini?
Linyakuliwe.
Linyakuliwe.
Linyakuliwa. Linyakuliwa. Sasa kule kutakuwa na harusi ya mwana-kondoo, kutakuwa na taji kwa watakatifu.
Ndio.
Baada ya miaka 7, Biblia inasema Yesu sasa atakuja tena duniani.
Duniani.
Sio kuja kunyakua kanisa sasa, kanisa alishalinyakua.
Ndio.
Alivyolinyakua tumeona kwamba alikuja na nini? Mstari wa 16 Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anakuja na mwaliko, lakini na sauti ya nani?
Ya malaika
Malaika mkuu.
Malaika mkuu na parapanda ya Mungu.
mkuu.
Ndio.
Living Water.
Plus, plus.
Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu visikupite, share, like na kukomenti.